Inadaiwa ya kwamba mishahara wanayopokea mamluki wa kundi la Wagner wanaopigana nchini Ukraina, mishahara yake inapatikana baada ya kuuzwa kwa madini ambayo yanachimbwa katika migodi tofauti inayopatikana katika ukanda wa Afrika Magharibi, migodi ambayo inamilikiwa aidha migodi ambayo kundi hilo tayari limekwisha tia mikono yake katika ukanda huo wa Afrika Magharibi, ikizingatiwa kwamba kundi hilo tayari limekwisha kita mizizi yake katika mataifa tofauti, hususan katika mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa katika ukanda huo wa Afrika Magharibi na vile vile nchini Libya. Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online tunakuzungumzia kuhusu Prigozhin ambaye ni kiongozi wa kundi la mamluki la Urusi ambalo limekwisha kita mizizi yake katika mataifa tofauti barani Afrika, na taarifa ambazo zilizagaa huku na kule katika mitandao ya kijamii zinafahamisha kwamba kiongozi huyo ni miongoni mwa watu 10 ambao wameripotiwa kufariki katika ajali ya ndege iliyotokea nchini Urusi. Watu 10 wameripotiwa kufariki, na miongoni mwa watu 10 hao pia inafahamishwa kwamba kiongozi wa kundi hilo la Wagner Prigozhin kuwa miongoni mwa watu ambao waliofariki katika ajali hiyo. Kiongozi huyo wa kundi la Wagner Prigozhin alizungumziwa kwa kiasi kikubwa miezi kadhaa iliyopita baada ya kuonekana ya kwamba amefanya kitendo ambacho kilitaja kwamba ni kumsaliti Rais Putin kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine, kwa sababu inadaiwa kwamba kiongozi huyo alionekana katika video akidai ya kwamba kundi lake halipewi silaha kama inavyostahili ili kuweza kukabiliana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine, na kuwatuhumu baadhi ya viongozi wa ngazi za juu jeshini Urusi ya kwamba hawalipi silaha kundi lake kama inavyostahili ili kuweza kukabiliana na kile ambacho kinaendelea na kufanya kile ambacho kilionekana kwamba ni kutaka kupindua serikali ya Rais Putin, kwa kuwa kuna kundi la wanajeshi wake ambalo walikuwa wakiliongoza ambalo tayari lilikuwa linadai ya kwamba limeweza kuteka mji mmoja, na sakata hilo liliweza kumalizwa na kuingiliwa kati na rais wa Belarus ambaye anatajwa kuwa aliweza kufanya upatanishi kati ya kiongozi huyo wa kundi hilo la mamluki Wagner na Rais Putin. Na vyombo vya habari vya magharibi vilifahamisha kwamba kiongozi huyo Prigozhin alikuwa na lengo la kutaka kupindua serikali ya Rais Putin ili aweze kufanya kile ambacho alikuwa akihitaji kufanya. Kama ilivyo kawaida katika mitandao ya kijamii huwa kuna mitazamo tofauti. Kuna wale ambao walidai ya kwamba kiongozi huyo wa kundi la Wagner alikuwa na lengo la kutaka kupindua serikali ya Rais Putin ili awe yeye madarakani, na upande mwingine walifahamisha kwamba ni ilikuwa tu ni mchezo wa ndani, aidha kiini macho, ili kwa mahasimu wa Urusi washindwe nini la kufanya, wakati ambapo kulikuwa kukionekana mvutano kati ya kundi hilo la Prigozhin na serikali ya Putin. Kuna wale ambao walikuwa wakipongeza uamuzi ambao ulidaiwa kuchukuliwa na kiongozi huyo wa kundi la Wagner Prigozhin. Kwa wale ambao hawaridhishwi na kile ambacho kinafanywa na Rais Putin na serikali yake, walimuunga moja kwa moja, japokuwa wengi wao hawakuonyesha kumuunga mkono Prigozhin kwa hatua ambayo alikuwa amefikia, bali walishangazwa baada ya kuona kwamba kuna mazungumzo ambayo yamefikia mwafaka na kundi la wanajeshi ambalo lilikuwa tayari limeteka mji mmoja nchini Urusi kuweza kurudi nyuma na Prigozhin kuweza kusafiri kuelekea Belarus, kwa kuwa ilidaiwa ya kwamba rais wa Belarus ndio ambaye alisimamia upatanishi kati ya Rais Putin na kiongozi huyo wa kundi hilo la Wagner. Unatakiwa kufahamu ya kwamba kundi hili la Wagner na kiongozi wake Prigozhin limejipatia ushawishi mkubwa katika ukanda wa Afrika Magharibi na hususan katika mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa. Takriban mataifa 15 tayari kundi hilo limeshakita mizizi yake, na kuna mifano hai ambayo inaonekana. Kwa mfano, katika taifa la Jamhuri ya Afrika ya Kati, kundi hilo tayari lina nafasi kubwa na tayari kundi hilo limekwisha tia mkono wake katika migodi tofauti ambayo inapatikana katika ardhi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kundi hilo katika taifa hilo, aidha katika ukanda huo, tayari linatoa mafunzo ya jeshi na hususan kwa kikosi maalum ambacho kinahusika na usalama wa rais, na kikosi hicho kinapewa mafunzo maalum kutoka kwa mamluki wa kundi hilo la Wagner. Kitendo kingine ambacho kilisimamiwa na mamluki hao ni kuzima maandamano ambayo yalitokea nchini Sudani kwa kumuunga mkono Rais El Bashir, na licha ya kumuunga mkono Rais El Bashir, maandamano yalipelekea Rais El Bashir kuondoka madarakani, japokuwa kundi hilo la Wagner bado lina mkono wake nchini Sudani. Jambo jingine ambalo unatakiwa kufahamu katika mzozo ambao unaendelea nchini Libya, kundi hilo la Wagner linatoa msaada wa kijeshi kwa kundi la General Haftar nchini Libya. Na unaweza kujiuliza kwa nini kundi hilo liweze kujitolea kwa kiasi hicho. Kundi hilo halijitolei, bali kuna malipo ambayo hufanyika, Na malipo hayo si mengine bali ni kile ambacho kimetajwa kwamba ni mkono wake tayari ambao unaopatikana katika migodi tofauti na katika visima vya mafuta katika ukanda huo wa Afrika Magharibi. Kwa hiyo pindi ambapo kuna chimbwa madini katika migodi hiyo, basi kuna madini ambayo yanauzwa na kundi hilo na pesa ambazo zinazopatikana ndiyo inakuwa kama vile malipo kwa kundi hilo, na kundi hilo kuweza kuwalipa wapiganaji wake katika maeneo tofauti ikiwemo katika ukanda huo wa Afrika Magharibi, kama inavyodaiwa kupambana na ugaidi ambao unatajwa kwamba mapambano dhidi ya ugaidi katika ukanda huo wa Afrika Magharibi, wanajeshi wa Ufaransa na washirika wake tayari wameshindwa. Kwa hiyo pesa zile ambazo zinapatikana katika madini hayo ndiyo ambayo inatumiwa kwa kuwalipa wapiganaji hao na kuwalipa wapiganaji wengine ambao wanaendelea na vita nchini Ukraine. Mitazamo tofauti tu kuhusu kile ambacho kinaendelea katika ukanda, ikionekana ya kwamba vita kwa sasa inaonekana kuhama kutoka nchini Ukraine na kuelekea katika ardhi hii ya bara la Afrika, ukanda wa Afrika Magharibi, baada ya wanajeshi wa Ufaransa kuweza kuondolewa katika maeneo tofauti katika ukanda huo. Jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu uwepo wa kundi hilo la Wagner katika ukanda huu wa Afrika Magharibi, katika mataifa hayo ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa?